Juhudi za hawa watu hawa, Nyasa sasa imeanza kusikika, na leo vyombo vya habari viko hapa. Tunataka Nyasa hii itangazike ndani na nje ya nchi, na sisi kama mkoa tayari tumekwisha pitisha kwamba Nyasa ni sehemu ya utalii, na tunataka Nyasa sasa kweli iwe sehemu ya utalii. Na kutambua hili, ndio maana mmekuwa mnapata mafunzo mbalimbali. Tunawashukuru sana na wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii ambao wamekuwa wakitusapoti na kutuletea hata wakufunzi mbalimbali wametoa mafunzo hapa. Na leo tunao wenzetu wa SIDO. Tunashukuru sana SIDO kwa kutambua hili. Utalii na viwanda huwezi kutofautisha. Ukuaji wa viwanda nchini una sehemu kubwa sana pamoja na utalii, kwa sababu viwanda sio lazima kiwanda kikubwa, hata kiwanda kidogo ambacho kitazalishwa bidhaa ambazo zitanunuliwa na kupendwa na watalii. Tayari hapo uchumi wa mwananchi mmoja mmoja unakuwa na uchumi wa taifa unafanya nini? Unakuwa, na utalii unapanuka ndani ya wilaya na nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwaone hawa SIDO wako hapa kucheza, hawakuja kucheza. Na ninyi wadau, msijione kwamba ninyi hamna nafasi. Kila mtu ni muhimu kwa utalii, kila mtu ni muhimu kwa uchumi. Hebu kila mtu amwambie jirani yake, wewe ni muhimu sana, wewe ni muhimu sana. Kila mtu ni muhimu sana. Ndugu zangu, sasa hivi tuko wiki ya utalii, na hili juma la utalii litafungwa tarehe 6 na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa Nyasa. Katika kipindi hiki cha wiki ya utalii tunatakiwa tufanye mambo mengi sana, na hata baada ya wiki hii kuisha, sisi utalii hapa ni kila siku ni utalii. Ninawaomba.